Chuma cha Kijerumani.
Ndio.
Tumesikiliza mambo mengi sana yamezungumzwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama 2025. Lakini yako machache ambayo nimeainisha mimi na ningependa sasa wewe kwa faida ya watazamaji uweze kuniambia namna ambavyo umepokea. Ikiwemo tuanzie hili la thamani ya Young Africans ni inakadiriwa kuwa na thamani ya bilioni 100. Ni mara tano wanasema zaidi ya mtani wao, maanake ana bilioni ile 20. Kitu gani ambacho unaweza kusema thamani ya Young Africans ni kweli thamani halisi kwa namna ambavyo ukiitizama Young Africans chuma cha Mjerumani?
Of course ukiangalia thamani hii inaletwa kutokana na uongozi ambao upo katika mfumo ambao ni bora. Ni rahisi sana Young Africans kujua kosa liko wapi na ukamkamate nani. Ni tofauti na klabu nyingine. Hii thamani wameitengeneza kwa muda wa miaka 4 au misimu minne peke yake. Thamani ya misimu minne kwenda katika bilioni 100, mimi nadhani sio kuiacha mbali tu Simba Sports Club. Simba inapaswa kujifunza kwa Young Africans kuacha siasa za uhuni ambao wanazoendelea nazo.
Eh?
Huo ndio ukweli. Changamoto yangu mimi ni moja tu, kupasua ule ukweli. Katika kipindi cha misimu minne thamani ya Young Africans bilioni 100. Maanake thamani hii inamfukuza Mo pale Yanga Simba Sports Club. Yes, thamani ya bilioni 100 katika misimu minne ni thamani imeiacha Simba mbali sana, na hili utakuwa ni mtu wa hovyo kushangaa Yanga kumbakisha mchezaji mwenye thamani ya bilioni 4.
Thamani hii ambayo imetangazwa leo
Yaani timu ina thamani ya bilioni 100 kweli ishindwe kumbakisha mchezaji mwenye thamani ya bilioni 4? Ni uenda wazimu mchana kweupe. Kwa hiyo hii thamani inaendana na namna ambavyo Young Africans mfumo wao waliokuwa nao. Mfumo wa Young Africans ndio mfumo ambao vilabu vingi wanapaswa kuufanya. Leo hii wanachama Young Africans ni zaidi ya 91,000, si ndio?
Ndio.
Na vipointi vyake niletee wanachama unao wangapi? Lakini hawa wanachama unawapataje? Kwa sababu ya mfumo bora. Young Africans hapa imemchochea Mo Dewji aweze kuondoka Simba, ndio ukweli.
Ndio.
Bilioni 100 wewe na bilioni 20, hii ni dharau. Dunia haina huruma. Yaani thamani haina huruma.
Dunia?
Thamani ya Yanga bilioni 100, wewe unatoka na kidali eti thamani yako bilioni 20, haiwezekani. Unapokelewa milembe asubuhi sana. Young Africans wameiacha mbali sana Simba Sports Club. Huo ndio ukweli.
Na hii ndio inawafanya labda kuweza kuwatunishia labda misuli vilabu kutoka Uarabuni, kwa sababu tunaona hapa inatajwa kwamba kuna ofa ilikuja ya mwisho ambayo ni bilioni 5 kwa Clement Mzize, lakini Young Africans wamesema msimu huu wanamhitaji na wamembakisha, wamempa mkataba, lakini inatajwa ndiyo mchezaji ambaye analipwa zaidi ndani ya Yanga, lakini katika ligi yetu inawezekana pia akawa